بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 19 mwezi wa Safar mwaka 1447, katika darsa ya tafsiri al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya Suratul Maida, na tulikuwa tusoma kuanzia aya 20 mpaka 26, kisa cha Musa alayhi salatu wassalam na al-ardh al-muqaddasa, na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى: قال المفسر: دعاء موسى على اليهود، وقوله: قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Tulieleza katika kikao kilichopita namna gani Banu Israil walipoletwa na Musa alayhi salatu wassalam mpaka karibu na al-ardh al-muqaddasa, na tukataja al-ardh al-muqaddasa ni ardhi ya Sham, na yakusudiwa zaidi palipo na Bait al-Maqdis, kuja kwa ajili ya kuikomboa kutokamana na watu ambao walikuja pale baada ya wao kuondoka kuelekea Misr katika zama za Yusuf alayhi salatu wassalam. Wakati Yusuf alivyokuwa yeye ndiye mfalme, Yusuf alayhi salam alivyokuwa ndiye mfalme wa Misr, aliwachukua jamaa zake akawaleta Misri. Kule wakatawala watu wengine. Sasa wamerudi kwa ajili ya kuikomboa ardhi ile. Musa alayhi salatu wassalam akawahimiza kaumu yake kwa ajili ya kupigana jihad fi sabilillah ili kuikomboa Baitul Maqdis, lakini watu wake wakamwangusha na kukataa, bali mpaka kumpa majawabu ya kejeli na kumwambia idhhab wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mukapigane, sisi tumekaa hapa tuwasubiri, mkimaliza kupigana utakuja kutuita. Lakini maadamu wale watu wako pale ndani, sisi abadan hatuwezi kwenda kule. Musa alayhi salatu wassalam kwa maneno haya ya kejeli ya Banu Israil alikasirika sana. Katika hasira yake akasema, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ewe Mola wangu, mimi siimiliki kuiamrisha isipokuwa nafsi yangu na ndugu yangu Harun, wawili peke yake, ama hao wengine sina nguvu juu yao, wamekataa, siwezi kuwalazimisha waingie lazima, na hawataki. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, basi hukumu baina yetu na qaumu waliotoka nje ya taa ya mtume wako, mafasiq. Qala Ibn Kathir, yani لما نكل بنو إسرائيل عن القتال غضب عليهم موسى عليه السلام. Banu Israil walipoacha vile vita wakarudi nyuma, wakaogopa, wakawacha jihad fi sabilillah, aliwakasirikia sana Musa alayhi salatu wassalam. Waqala da'iyan alayhim, akasema huku akiwaapiza, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ay laysa ahadun yuti'uni minhum fayamtathila amra Allahi wa yujiba ila ma da'awta ilayhi illa ana wa akhi Harun. Hakuna katika hawa Banu Israil anayenitii mimi na kutekeleza amri yako na kukuitikia kile ulichotulingania sisi na kutuamrisha kukifanya, isipokuwa mimi na ndugu yangu Harun peke yetu, watu wawili. Hatuwezi kwenda kupambana na jeshi watu wawili, watu wawili peke yake hatuwezi. Na sisi tumeona tofauti baina ya jawabu la masahaba walipoambiwa na Mtume sallam kwenda vita vya Badr na jawabu la watu wa Banu Israili. Sasa wewe tasawwar, alikuwa mnyonge kiasi gani Musa na watu wake walivyomfanya. Wajua hili ni jambo la ajabu sana, kuwa hawa watu sio kuwa walikuwa na mtu wa kawaida, walikuwa na mtume katika mitume wa Allah, tena mitume wawili wako pamoja na wao, Na hawa mitume wapokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika wahi wakaambiwa kuwa watanusuriwa, watashinda wao, si umeelewa? Wakawaambia watu wao, mkiingia fa innakum ghalibun, mtashinda, kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa nyinyi mtashinda, nyinyi ndio washindi. Kisha juu yake amwambia hatuendi. Wajua si kama leo jamaa, twendeni jamaa, ujue enda kupigwa huko ama utatoka salama ama utakwenda kushinda, hujui. Lakini hili una hakika, kwa sababu ni wahi unaotoka kwa Allah kuwa nyinyi mtashinda. Kisha juu yake umwambia mtume wao, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tubaki hapa. Ile dhiki itakayompata Musa ni kiasi gani alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kuwaapiza wale watu, kwa sababu wamekataa kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaamrisha. Sema, mimi na ndugu yangu tuko tayari, lakini hatuna uwezo huo, na ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Qala rahimahullah ta'ala, ay laysa ahadun yuti'uni minhum fayamtathila amra Allah wa yujiba ila ma da'awta ilayhi illa ana wa akhi Harun fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Qala al-Awfi an Ibn Abbas, yani iqdi baini wa bainahum, hukumu baina yangu mimi na wao, pitisha hukumu yako ya Allah juu yao hawa watu. Wakadha qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, wakadha qala ad-Dhahhak, iqdi bainana wa bainahum waftah bainana wa bainahum. Kwa akataka Allah ahukumu baina yake na watu wake. Waqala ghayru ufruq, ay ifsil bainana wa bainahum, na yote maana yake ni moja. Wa qawluhu ta'ala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fil ard. Hapa ukisoma ukisema fa innaha muharramatun alayhim, ukisema hapo maana yake ile ardhi ni haramu kwa wao kuingia abadan, hawataingia, muharram alayhim. 40 sanatan yatihuna fil ardh ndio hukumu Allah aliyopitisha kwa Banu Israili kuwa watakuwa katika tihi, watapotea katika ardhi miaka 40, hawajui wanakoelekea. Au kisema fa innaha muharramatun alayhim 40 sana, bimaana hii ardhi ni haramu kwa wao kuingia kwa miaka 40, bimaana kisha miaka 40 wataingia. Yatihuna fil ardi fala ta'sa ala alqawm alfasiqin, bimaana ile tihi itakuwa ni zaidi ya miaka 40, lakini kwa miaka 40 hawataingia kwenye hii ardhi. Na hapa ndio tuona athari ya alwaqf walibtidaa katika kusoma Quran. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu wanaosoma Quran hawalizingatii wanaposoma Quran, na haiwezekani kuzingatia alwaqf walibtidaa katika kusoma Quran mpaka uwe waelewa unachokisoma nini. Na ndio maana waweza kumwona mtu amesimama mahali kisha iendelea haieleweki ile aya, huyo soma nini, kwa nini asimama hapa, kwa nini aondoke hapa? Na hii ni muhimu sana. Ukijua tafsiri ya Quran wakati wasoma Quran, wajua hapa nikisimama nafaa nirudi hapa nichanganye, hapa niliposimama maana yake imekamilika, wacha niendelee mbele. Na hii ni ilmu muhimu sana kwa msomaji Quran kuifahamu, alwaqf walibtida, kwa sababu ina athari katika tafsiri ya yale maneno. Usione kila anayeswali nyuma yako haelewi kile unachokisoma, kuna wengine waelewa. Sasa wewe ukija ukiharibu pale, mbona huyu anasimama hapa, aondoka hapa, maana yake nini sasa? Yuharibu maana. Na ndio maana katika msahafu pale kuna zile alama umewekewa ili zikusaidie wewe katika alwaqf walibtida, na kuna alama nyingine zikawekwa kwa lazima usimame hapa. Na katika mabingwa katika asri hii wa waqf na ibtida ni Sheikh Abdullah ibn Awad al-Juhani, imamu al-Masjid al-Haram. Na kama wataka kusadikisha maneno yangu, nenda kamsikilize yule jamani bingwa wa waqf na ibtida, msikilize, utajua huyu bwana yuelewa anachokifanya. Kwa hiyo msikilize, ajua pahali gani pa kusimama wa kuondokea. Na ikiwa wewe huelewi hivyo tafsiri, basi sikiliza sana Quran, haswa kwa hawa qurra wanaoeleweka, wanaojielewa wasoma nini.
Nakumbuka tukiwa wanafunzi sisi sana tumsikiliza Muhammad Ayub, Ali al-Hudhaifi, Al-Manshawi. Leo watu wasikiliza tu bora sauti tu ile, na watu wafanya kama nyimbo, basi akisoma sauti basi wewe fuata tu. Sikiliza wale qurra wanaojielewa, utafahamu jambo la waqf na ibtida. Nimelizungumza hilo katika hii aya. Angalia namna gani katika hii aya ukisimama hapa maana yake ya tofauti na kusimama pale, sababu ina athari kubwa alwaqf wal ibtida. طيب turudi hapa. قال لما دعا عليهم موسى عليه السلام حين نكلوا عن الجهاد حكم الله بتحريم دخولها عليهم مدة 40 سنة. Alipowaapiza Musa watu wake, yataka tuelewe Musa aliwaita watu wake fusaq kabla ya kufa kwake. Yani hakuondoka Musa duniani akiwa radhi na wao. Mfahamu sivyo? Musa alayhi salatu wasalam aondoka duniani hayuko radhi na watu wake. Kawaita alqauma alfasiqin, ni watu mafasiq, na mtajua nyinyi kama mafasiq. Ngoja tusonge hapa mbele. Hawa watu bwana walikuwa vichwa vibaya sana, na ndio maana Allah akapiga mfano wa ajabu katika sura Al-Ahzab, akawaambia masahaba, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Walikuwa wakimuudhi sana Musa alayhi salatu wassalam. Wallahi ni watu walikuwa na inad na udhia ya ajabu, na wao walikuwa wakiona mambo mengi ya miujiza kwa Musa alayhi salatu wassalam. Hebu fikiria, wameokolewa kutoka kwa Firaun na jeshi lake lilikuwa kubwa mno, halina mfano wake. Firaun alikuwa na jeshi mpaka Banu Israil na idadi yao kubwa. Walivyoondoka Misri, Firaun anasema inna haulai la shirdhimatun qalilun, ni kijikundi cha watu wachache tu wale, na walikuwa wengi, walikuwa wengi. Lakini wasema hakusema hivyo isipokuwa jeshi lake lilikuwa adhaf adhaf adad Bani Israil, jeshi lake lilikuwa kubwa mno na Allah akaliangamiza. Yani nyinyi msahau kuwa Allah amewanusuru juu ya Firaun, hatuwanusuru kutoka maana hao walioko mbele yenu hapo. Lakini pia halikuwaathiri wao kuwa huku nyuma Allah ametuokoa akatuvukisha bahari tukafika salama. Hayo yote wameyasahau. Waambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatil. Hao na shukrani hao, hata shukrani kwa mtume wao aliyewaondoa katika utumwa hawana. Na wakati mtume wao kitu cha kwanza aliwaambia nini? Udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka. Awakumbusha hii fadhila Allah aliyowapa, amejalia mitume wengi katika nyinyi na akawafanya mulukan, si wafalme, akawafanya mumetoka katika utumwa, mwajimiliki nafsi zenu. Kulikuwa watumwa kuliko Firaun. Akizaliwa Banu Israili ni mtumwa vile utakavyokuwa, walikuwa wakiwatumia. Sasa haya yote haya fadhila Allah alizowapa wamezisahau walipofika pale. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipowaapiza Musa watu wake kwa kuwa wamekataa kupigana jihad fi sabilillah, akawahukumu kuwaharamishia wao kuingia katika ardhi ile tukufu kwa miaka 40. Fawaqa'u fi tihi yasiruna daiman, wakaangukia katika tihi. Tihi ni kule mtu kupotea, hajui anakoelekea. La yahtaduna lilkhuruji minhu, na hapa nitakampasikize vizuri, hawaongoki katika kuijua njia ya kutoka katika ile sehemu walioingia. Wafihi kanat umurun ajiba, na katika miaka hii 40 kulitokea mambo ya ajabu mengi sana. Ndani yake ndio kumetokea miujiza mingi zaidi ya Musa alayhi salatu wassalam. Wa khawariqu kathiratun, mambo ya ajabu mengi waliyaona. Min tadlilihim bilghamami wa dhallalna alayhim alghamama, ilikuwa wakifunikwa na kivuli cha nini? Cha kiwingu, kwa sababu ya jua, kwa sababu walipotea katika jangwa. Kwa hiyo ikawa kile kiwingu cha wafuata kule wanakokwenda. Bado na yale waliokuwa nayo Allah bado wafadhili, awapa neema kama hii, sababu ndani yao yuko nani? Mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Wa inzalil manni wassalwa alayhim, wakawa waletiwa almanna wassalwa, chakula kutoka Kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema ndege waletewa pale, waja karibu washika wachinja wakila. Na hivyo hivyo pia wakamwambia Musa, du'u lana rabbaka, muombe bana Mola wako, tosha tunchoka bana, kila siku tupiga ndege tu sisi, twala tu nyama nyama, twataka mboga mboga, tufanye gesi kwenye tumbo, twataka dengu, hivyo yani, na vitunguu vitunguu hivi midomo inuke, tuletea kila siku nyama nyama kila siku bana, kila siku manna wasalwa bure tu tupata, taka tupate tabu kidogo. Yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basali, dengu dengu zile vitunguu vitunguu, angalau tule mamboga mboga kila siku nyama. Qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Na hawa watu wako watu namna hii, Allah awaneemesha waichezea ile neema. Badalu ni'mat Allahi kufran, badala ya neema za Allah anazowapa kushukuru, wao wazibadilisha neema za Allah wazikufuru. Na hili latokea. Na mimi nitawapeni mfano hai wa hapa kwetu. Kwa mfano, Allah ametupa neema ya amani, kwani hakuna watu kila siku maandamano, fujo? Nyi hamuoni kama mna neema ya amani jamani? Watakuiharibu, waiharibu neema ya amani kwa lipi? Hujaangalia katika nchi ambazo zimekosa amani watu wanavyoishi, watamani ile amani irudi na kiongozi dhalim, lakini hawaipati. Hao viongozi wa hizi, maana yake wewe si mwizi, ngoja kupatokea ajali, gari limpenduka tu kidogo, utajua kama kuna waizi hapa. Watu ni waizi, wewe ni waizi. Mimi nawaambieni sisi tuishi katika nchi na hakika katika 10 9 wevi, mmoja tu ansalimika. 10% katika 100 ndo ansalimika. Kisha huyo huyo akwambia mwizi mwizi mwizi, wewe ukiwekwa pale sijui utatufanya nini. Waita wenzako wezi, na wewe wauza tomato tu waiba bwana, tomato tu waziiba zile tatu yauza, atatia moja mbovu. Mbona nyinyi tabia mbaya? Afu mwalalamika, mwaharibu amani, mwachafua balaa. Hiyo yenyewe ya maandamano watoka kwa ajili ya nini? Wasema wale viongozi wa sio hapo hapo wafanya nini? Maduka mangapi yamevunjwa yakaibiwa kila kitu. Jamaa waiba. Jana ulikuwa na senti, leo fakiri wewe. Siku moja tu wakuibia mali zako zote katika duka lako. Afu sasa upate kama iliyovunjwa supermarket sasa. Pale ndani kuna wafanyikazi 100 wafanyakazi. Kesho ndio hawana kazi. Wasema hatuna kazi, na wale wengine pia wasio na kazi. Yavunjwa, yaibiwa kila kitu. Siku ya pili yule mwenye supermarket amfunga, watumia wankosa kazi. Sasa hao wana tofauti gani na mfano kama huyo? Mwapewa neema, nyi mwaikufuru ile neema. Kwani hili pia lahitaji rocket science ili uelewe? Yaani huoni wewe kwa macho yako tu ili jambo kwa si sawa. Jamani, kuna vitu vingine kwa akili tu. Alafu ukipinga chunga bana, wapinga kwa msingi gani? Nyimo kuna watu wengine bora apinge tu yeye. Kwa sababu anazungumza salafi, basi tutapinga. Hakuna mambo mengine, tumia akili tu. Alhamdulillah, kuna watu washaanza kutia akili. Sema hatuwezi kubali kuharibu haribu bana. Nyi waharibifu. Hivi mnavyofanya ni uharibifu. Sasa hawa wamepewa manna wasalwa na mboga, dengu, vitunguu, sukuma wiki, mchicha, hizo tu. Kila siku samaki hapa, nyama ya kuchoma, sijui nini. Bana nini bana? Taka tule tule dengu. Dengu alafu anze kushika tumbo hivi, wasikia lalia, hujui una mtu mwenzako hapa ama tumbo lako. Pwi pwi nini? Gesi bana. Ulivyokuwa pewa neema waikataa. Tena huko huko katika Tihi, wa min ikhraji al-ma'i al-jari min sakhratin, walipotaka Musa awaombee maji, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fambajasat minhu 12 ayna, kukatokea maji yatembea bwana, tundu 12 zikatoboka pale, kila kabila qad alima kullu unasin mashrabahum. Ili pia wasitete, maanake waweza kuteta wale, ukiweka moja watateta.
Na makabila 12, kila mmoja yake, hakunweni maji, wanwa. Jiwe bwana limepigwa hivi likatoa maji. وغير ذلك من المعجزات التي أيد الله بها موسى بن عمران, na mengineo katika miujiza Allah aliyomtilia nguvu ya ukweli wa utume wake mtume wake Musa ibn Imran alayhi salam. Wa hunalika nazalat at-Taurah, na wakiwa katika hali kama hii ndio Taurati ikateremshwa huko. Wa shuri'at lahum al-ahkam, wakaikiwa sheria na ahkam mbalimbali. Wa umilat qubbatu al-ahdi wa yuqalu laha qubbatu az-zaman, na ni kubba walielekewa kama mfano wa qibla vile, ndio wanakoswali wakielekea wafanye ibada zao. Sasa hapa naja swala hivi, kwa mfano wewe umpotea Mombasa hapa, hujui njia ya kutoka Mombasa siku nzima, ukasema basi mimi kwa vile sijui njia naelekea hivi tu mpaka nitatoka, si ndio? Ukatembea kama masaa 10, utoki njia ya Mombasa? Si watoka? Maana hata kama hujui enda wapi, lakini si waenda mpaka watoka. Mbona Banu Israeli miaka 40 walikuwa pale pale? Miaka 40 mtu hawezi kutembea mpaka akatoka upande wa pili huko, siweza. Miaka 40 mingi. Hujajiuliza hilo swali, ili kuwaje kuwaje? Alafu niulize ni swali, tangu zamani hata katika zama za karibu si mbali, watu walivyokuwa bado wasafiri na ngamia, walikuwa lazima katika msafara kuwekwa mtu anayeonyesha watu njia. So, lazima uwe na khirit, ama sivyo mtakwenda kuangamia katika jangwa. Hivyo nataka kusema katika kaumu Musa wale wote hakuna mmoja alikuwa yajua njia. Na nataka tuelewe alikuwepo ndani yao nani? Musa na Harun. Lakini njia hawakuiona. Wanawavyuoni wataja mambo ya ajabu. Hata ile ardhi walikuwa wakizunguka si kubwa, wazunguka tu, kenda huku siku jioni warudi hivi, wenda hivyo kirudi hivi, hawajui wenda wapi, wala hawakuiona hiyo njia. Miaka 40 yatihuna fil ardh. Tusema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah ni mweza wa kila kitu. Aliifanya ile ardhi watembea hawajui waelekea wapi. Wa illa kwa akili ya binadamu aweza kusema kwenye miaka 40 si mwaka mmoja tutaamua tuendeni hivi sisi, tusigeuke kulia wala kushoto, si mtapita mtatoka. Lakini hawakufanyika hivyo. Sasa usije ukatusumbua kichwa leo ukatuambia mbona hatuoni Yajuju wa Majuju. Allah hajataka uone. Usije ukasema kamera zimpiga kila mahali lakini hawajaonekana. Kwani yule sahaba Tamim bin Aus ad-Dari si yale alimuona nani? Masih ad-Dajjal, na akamuona yule mnyama anayezungumza Jassas, yeye alimuona. Mbona sisi tuitafuta hiyo island hatuipati ambayo iko Masih ad-Dajjal? Allah hajataka aonekane sasa, ikifika wakati wake wa kutoka atatoka. Kwa usione Allah hajataka nyinyi muone. Kwa usije ukatuambia hapa Yajuju wa Majuju wa China na ule ukuta aliojenga Dhulqarnain ndio Wall of China ile. Naona jamaa upiga piga tafsiri yao za ajabu ajabu. Hii maneno watu wazungumza. La la, Allah hajataka sisi tuwaone hata tukatumia kamera gani pia. Si hivi wapata huu mfano wa Musa alayhi salatu wassalam pamoja na watu wake. Katika akili ya kibinadamu mtu anaweza kusema miaka 40, miaka 40 ni mingi, ni umri huo. Mbona tu siweza kuamua akasema sisi jamani twendeni hivi, tutembee hivi, tutembee, hakuna kulala hivi mpaka tutoke hii ardhi. Hawakutoka. Miaka 40 yatihuna fil ardhi 40 sana, wakazunguka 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 kwa miaka 40, wazunguka pale pale kama mwanajeshi. Mwanajeshi ushaona anasema left right, kumbe uko pale pale. Left yageuka, kumbe uko pale pale, kisha geuka nyuma, geuka hivi, geuka hivi kidogo, angrudi pale pale. Ha? Makana krawih wasema Waarabu, makana krawih, yani watembea na wewe uko pale pale, wewe watembea uko pale pale. Ndio hivyo, hawajui waelekea wapi. Miaka 40. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala sema wa qawluhu 40 sana mansubun biqawlihi yatihuna fil ardi 40 sana falamma inqadat almudda, ule muda ulipopita miaka 40, Kharaja bihim Yusha ibn Nun alayhi salam. Musa alikuwa shafariki na Harun alifariki katika Tihi. Wote wawili walikufa katika hali hii, hawakuwahi kutoka wakiwa na Musa na Harun. Na Musa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na kuwa hatutofika katika al-ardh al-muqaddasa, kisa chake baina yake na malakul mauta maarufu. Kuna watu wengine wamefanyia ta'an hii hadith, na ni hadith sahih fi sahih, kuwa malakul maut alivyokuja kwa Musa kutaka kuchukua roho yake, wasema akampiga ngumi moja, yani Musa alimpiga ngumi malakul maut akamtoa jicho. Na Musa alikuwa na nguvu sana, sijui nikueleze vipi, nafikiri nyote msoma Suratul Qasas, wale watoto wa kike, mmoja wao alipomwambia baba yake istajirhu fa inna khayra man istajarta alqawiyyu alamin. Katika kuwa nguvu, wasema kulikuwa na jiwe katika kile kisima ndio linalofinika, labebwa na watu kama 10, aliyenua peke yake hivi, aliyeka kando hivi, ateka maji kisha aliregesha peke yake. Na Musa ni yule yule Musa, yule bwana kule alivyokuwa akimpiga yule mmoja katika Banu Israil, akampiga moja tu, sijui ni kofi ama nini haikutajwa. Fawakazahu Musa, moja tu, faqadha alayhi, chini kafli mbali yule mtu wa Firaun, moja tu. Alikuwa na nguvu. Kuna watu wakiwa na nguvu, mfano Allah amewaruzuku nguvu kama hizi, huwabeba hamasa nyingi, ukaona yuwafikiria waweza kupambana na jeshi zima. Wewe huwezi kuwa na nguvu kama Musa alayhi salatu wassalam, wala hakupigana na Firaun katika kubebea kisu wala panga, Allah anamwangamiza. Almuhim, Musa alikuwa na nguvu, akamtandika malakul mauti ngumi mpaka jicho likatoka. Malakul maut akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume za salama aeleze ile tukio. Aliporudi akamwambia, umenituma kwa mja hataki kufa. Mwanzo jicho lake likaregeshwa. Lakini sasa hapa watu waja na shubha, ikiwa mtu wakati wake wa kufa ushafika, vipi basi alimpiga ngumi na hakufa kwa wakati wake? La, la, la. Alivyokuja mwanzo malakul maut hakuja katika sura yeye ni malakul maut, alikuja ni kama mtu ataka kumvamia Musa, ilikuwa wakati wake haujafika, na alikuwa na haki yeye kujitetea, mtu ataka kumuua, si umeelewa? Akampiga. Kwa hiyo wewe unataka kunifanya nini? Kuniua? Chukua hiyo moja moja tu jicho, kumbe malakul maut. Lakini ukitaka kujua kuwa wakati wake ulifika, ni hapa alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala malakul maut, rudi kwa Musa, kamwambie aweke mkono wake kwenye maungo ya ng'ombe, kwa kiasi cha yale manyoya atakayoshika nitampa kila moja mwaka mmoja, namzidishia katika umri wake. Akikubali mwambie hivyo, wa ila akachukue roho yake. Sasa mara ya pili alipokuja malakul maut akaja kwa sura kuwa mimi ni malakul maut, ndio maana hakumpiga. Mara ya pili hakumpiga, akamwambia Allah amenituma kwako nikwambie ufanye jambo. Qala thumma madha, baada ya hiyo miaka nitakayoshika hapo, alafu nini? Akamwambia thumma almaut. Qala fal'an, ikiwa mwisho nitakufa basi nife sasa. Lakini akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfishe katika al-ardh karibu na al-ardh al-muqaddasa, ratwatan ay ramyatan bihajar, awe karibu na sehemu kama kutupa kijiwe. Kwa bado wako kwenye Tihi. Musa alipofariki walikuwa karibu na, lakini hawajui wao, wakamzika katika sehemu ile. Ndio Mtume sana akasema ningelikuwa huko ningeliwaonyesha hapa ndipo alipozikwa Musa, lakini haijulikana amezikwa wapi. Kwa nini wanaoviona wataja faida? Kwa nini alitamani kuzikwa karibu na al-ardh al-muqaddasa? Kwa sababu ndiyo pahali watakapokusanywa watu siku ya kiyama kwa ajili ya hisabu, ardh Sham. Kwa hiyo ataka akifufuliwa asipate tabu ya kwenda ardhi Sham, ni karibu na yeye, atapiga masamba kadhaa atafika pale. Akafia pale Musa alayhi salatu wassalam katikati ya hii miaka 40. Mwaka upi Allahu alam, lakini hapo katikati alifariki Musa na Harun pia.
Sasa nani aliyewatoa baada ya miaka 40? Ni Yusha ibn Nun, na huyu ndiye yule wa idh qala Musa lifatahu, yule fata Musa Yusha bin Nun alikuwa nabii baada yake alayhi salam. Kharaja bihim Yusha ibn Nun alayhi salam au biman baqiya minhum, au wale waliobakia ikiwa si Yusha bin, lakini kauli yenye nguvu ni Yusha bin Nun. Wabisairi bani Israil min aljil athani, akatoka yeye na bani Israil wale waliobakia, na wasema wengi walikuwa washakufa katika ile miaka 40, au kizazi kipya ambao ni next generation baada ya wale waliokataa kuingia kwenye vita. Katika hii miaka 40 walizaliwa wengine. Faqasada bihim Bait al-Maqdis fahasaraha, akaenda sasa Bait al-Maqdis na hawa wakazunguka ile Bait al-Maqdis, ikawa under siege, chini ya Yusha bin Nun, kwenda kuwavamia wale watu. Wataja wanaovioni kuwa katika hikma ya Allah kuwatia katika tihi ile miaka 40 ni kuwa ile miaka 40 ile tabu walioipata kulitokea na jail ilikuwa wakakamavu sana, sababu walikuwa wapata tabu kwenye jangwa kutembea na nini na mambo mengi yaliyotokea pale, ikawa ni watu wakakamavu, hawakulegea legea, walikuwa wamekazana. Sasa hawaweza kwenda kupigana, kwa kaondoka na wao wakaizunguka Baitul Maqdis. Fakana fathuha yawm aljum'ati ba'da al-'asri, ule ushindi wakapewa siku ya Ijumaa ba'da al-'asri. Falamma tadhayyafat ash-shamsu lilghurubi wa khashiya dukhul as-sabt alayhim, jua lilipokuwa lienda kutua sasa, wakachelea isije ikaingia Jumamosi, maana usiku ukiingia itakuwa Jumamosi, na wao wamekatazwa kupigana Jumamosi. Jua latua, vita viendelea, likitua tuwezi tena kupigana. Yusha bin Nun akasema maneno haya, qala innaki ma'muratun. Ndio Mtume sallam akasema lam tuhbas ash-shams illa linabii min anbiya bani Israil, ambaye ni Yusha bin Nun. Jua halijawahi kuzuiliwa lisitembee isipokuwa kwa ajili yake huyu peke yake. Aliliambia jua innaki ma'muratun, hakika wewe waenda kwa amri ya nani? Ya Allah. Wa ana ma'murun, na mimi pia nimeamrishwa katika hivi vita nipigane kwa ajili ya Allah. Allahumma ihbisha alayya, ewe Allah lizuie hili jua lisiteremke, lisitue hili jua, libakia hapa hapa. Fahabasaha Allah ta'ala hatta fatahaha, Allah akalizuia lile jua ikawa halishuki mpaka alipompa ushindi. Wa amara Allah Yusha ibn Nun, sikiza hapa sasa ndio ujue vituko vya watu. Akamwamrisha Yusha bin Nun an ya'mura bani Israila hina yadkhuluna Bait al-Maqdis, si washashinda, wampewa ushindi, hii ni neema kutoka kwa Allah ya fath. Wakiingia Bait al-Maqdis, an yadkhulu babaha sujada, waingie mlango wao wakiwa ni wenye kusujudu. Wahum yaquluna, na huku wasema hittatun, ay hutta anna dhunubana, tufutie madhambi yetu, tusamee ewe Mola wetu. Kuonyesha shukrani kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabaddalu ma umiru bihi, shukrani yao ikawa ni kubadilisha kile walichoamrishwa. Wadakhalu yazhafuna ala astahihim wa hum yaqulun, wakaingia huku wakisota kwa makalio nyuma nyuma. Yanaambiwa sujudu, sio nataka tusujudu, sisi twageuza hivi, tukuonyesha makalio huku nyuma, twaingia na makalio yetu huku nyuma. Kisha wasema habbatun fi sha'ratin, so qulu hittatun qalu habbatun, ni tembe na tende, ni konde ile tembe zile nafaka zile ndani ya nywele. Waqad taqaddama hadha kullu fi surati al-Baqara. Hii ndio ikawa shukrani yao. Shukrani yao ni kumuonyesha kufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu hao hawaaminika, watu hawaweza kuamini kwa ahadi yoyote hao. Yani mtume katika mitume wa Allah amewaongoza, jua likazuiliwa kwa ajili yao, wakapewa ushindi. Kisha kile kibri walichokuwa nacho, tizama ile hali yao na hali ya Mtume Muhammad sallam na masahaba wake walivyoingia Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia Makka siku ya fathu Makka, kichwa chini, Amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kichwa chini. Idha jaa nasrullah al-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah muahidi na fathu Makkah ikafanyika, wakaingia wakiwa na tawadhu ya hali ya juu. Yani kama mtu haamini kama Mtume Muhammad sallama ni mtume wa Allah kwa kusoma tarehe yake, basi huyo mujrimu mkubwa, huyo astahili kwenda motoni tu. Yani wewe angalia wanajeshi wote wanapoingia katika nchi wakaleta ule uharibifu wanaofanya. Na hapa ndio utajiuliza hizi nchi nyingi ambazo zimegeuka zikawa za Kiislamu wakati wa futuhat islamia, kwa nini? Kwa sababu ya tabia za washangaza zenyewe za wanajeshi. Wale wanajeshi wale wa Kiislamu wanapoingia mahali na ile rahma wanaokuwa nayo, utafikiri si wale walikuwa wakipigana, na huruma waliokuwa nayo na kuwalingania watu katika Uislamu, na hata vile vita wanavyopigana vile wapigana kwa ajili ya maslahi ya wale kuingia katika Uislamu, la sivyo kwani wana haja nao nini? Ya nini nenda nikauawe bwana? Lakini wawaonea watu huruma, wanachokitaka ni kuwaokoa kutoka na moto wa Jahannam, kuwanasua kutokamana na kuabudu wanadamu kama wao, kuelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa wafungua nyoyo za watu. Wakati mwingine wakifika mahali hata wale watu watakivita, sisi tushasikia kuhusu nyinyi, ingieni bwana, makaribishwa. Hakuna uharibifu unaofanya. Hutamuona mtu akimnajisi mwanamke, wala akiua mtu mzima, wala akiua watoto. Huruma. Subhanallah. Banu Israil waambiwa tu waingie sujadan lillah, wamshukuru Allah subhanahu kwa hii neema leo, na wakiingia waombe maghfira kwa Allah, waqulu hittatun, sema wakaingia kwa upande wa makalio huku wasema maneno kama haya. Wara ibn Abi Hatim an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qawluhu fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardi qala fatahu 40 sana, wakapotea katika ardhi miaka 40. Qala fahalaka Musa wa Harun fi tihi, wakafariki Musa na Harun wakiwa katika hii miaka 40 ya tihi. Wa kullu man jawaza al-40 sana, na kila aliyekuwa tayari ashapita miaka 40 wakati wakiingia katika tihi alikufa. Bimaana ingelikuwa tabakia atakuwa na miaka ngapi? 80. Huyo hawezi tena kupigana. Unaelewa? Kwa hiyo wale ambao walikuwa tayari washapita miaka 40 walifariki. Falamma madat al-40 sana nahadhahum Yusha ibn Nun wa huwa alladhi qama bil amri ba'da Musa wa huwa alladhi iftatahaha. Kwa maneno Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa aliyesimamia mambo baada ya Musa kufariki ni Yusha bin Nun, na yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ushindi. Wa huwa alladhi qila lahu al-yawma yawmul jum'a, aliuliza siku gani leo, akaambiwa leo siku ya Ijumaa. Jua likitua, kwa hivyo tupigane, ndio akaomba ile dua. Fahamu biftitahiha wa danat ash-shamsu lilghurubi fakhashiya in dakhalat laylatu as-sabti an yasbitu. Kwa hiyo alichelea, likishuka lile jua itaingia usiku wa Jumamosi, itabidi wasipigane. Fanada ash-shamsa inni ma'murun wa innaki ma'muratun fawaqafat hatta iftataha, jua likasimama mpaka alipofanya fatha, alipopata ushindi. Fawajada fiha min al-amwali ma lam yura mithluhu qattu, akapata katika mali nyingi kule, yani ghanima. Lakini ilikuwa hukumu ya ghanima kula wakati wao ni haramu, haruhusi kula ghanima. Ghanima zimehalalishwa kwa umati Muhammad peke yake. Kwa walikuwa wakikusanya ile mali ya ghanima yote wakiweka mahali pamoja, kisha moto ukitoka juu ukichoma ile mali, yakichomeka maana yake imekubaliwa na Allah. Ikibakia hakuna moto waja, kuna mtu ameiba. Na alikuwa wakati ule waazirika kweli kweli bwana, hapa kuna mwizi. Haya, ficha jifichapi, ngoja utaona vile vinavyotasudiwa. Hii mijitu, kumbe mijivi pia. Hii miji Yahudi mijivi, wallahi alazim, mijitu mivi. Yani hawa, yani wewe piga ile ya juu kabisa, sighatu muntaha ile ya ile Wajua kuna mwizi, mwivi, hii mijivi anaiba kitu kikubwa, hakuiba kitu kidogo. Huyu aliyoiba amejepa kitu kikubwa sana. Sikiliza sema nini. Qala faqarrabuhu ila an-nari falam ta'tihi, wakakaribisha ile ngawira kwa ajili ya moto uje, moto haukuja kuchoma. Faqala fikumul ghulul, kuna mtu amejepa hapa, na ghulul ni kule mtu kuiba katika ngawira. Fadaa ru'us al-asbati wa hum 12 rajulan fabayahum, na makabila 12 ya Banu Israili walikuwa na viongozi wao, akawaita wale viongozi 12, akamwambia njooni hapa, leteni mkono. Wa kwanza wacha, kwanza wacha, kuje. Akimshika mmoja hivi, faltasaqat yadu rajulin minhum biyadihi, kishika mkono umekamata, toa utoki, au toa utoki. Mwambia nini? Faqala alghululu indaka, wewe ndio uliiba, kuna jamaa yako ama wewe mwivi mmoja, kwa kabila lenu nyinyi mmeiba. Qala fa akhrijhu, toa kile mlichoiba, kitoeni. Fa akhraja ra'sa baqaratin min dhahabin, kukatolewa mfano wa kichwa cha ng'ombe dhahabu. Jamaa wana hii tuitoa bana, tuizuia, tachomeka tu bure, wakaificha. Sasa na moto haushuki mpaka mutoe. Likatolewa mfano wa bichwa la ng'ombe dhahabu. Laha ainani min yaqutin, macho yake yametengenezwa na yaqut. Yaqut haina madini kama vile dhahabu na fedha. Wa asnanu min lu'lu, na yale meno yake yametengenezwa na lulu, lina thamani. Fawada'ahu ma'al qirban, akaweka pamoja na zile ngawira nyingine ambazo zika pale kando. Faatat an-naru faakalathu, ukashuka moto kutoka juu mbinguni, kila kitu kikachomeka pale, hakuna kubeba kitu. Sisi kwa udhaifu wetu wa ummati Muhammad, madhaifu, Allah akatuhalalishia ngawira. Kwa wapigana we vita, zile ngawira zinazopatikana halalan tayyiban, kwa namna alivyozigawa Allah subhanahu. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba ila akhir al-aya. Wa hadha siyaq lahu shahidun fi as-sahih. Wa qawluhu ta'ala, nafikiri tungeadhini alafu tukaendelea, na kila siku tupitwa na adhana, tuadhini alafu tumalizie.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
قال رحمه الله تعالى: وقوله تعالى فلا تأس على القوم الفاسقين, usihuzunikie watu wapotofu waovu waliotoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu usihuzunike juu yao. Tasliyatun li Musa alayhi salam anhum, Allah amemwambia maneno haya Musa alayhi salam ili kumtuliza roho yake, kumtuliza moyo wake, kumpumbaza kwa yale yaliyompata. Ay la ta'saf wala tahzan alayhim fima hakamta alayhim bihi, usihuzunike, usipate huzuni kwa ile hukumu uliyohukumia kuwa hawa ni mafasiq. Fa innahum mustahiquna dhalika, kwani hao wastahiqi hilo. Qala wa hadhihi alqissatu tadhammanat taqri' alyahud, hiki kisa ndani yake muna kuwagonga mayahudi, wa bayana fadhaihihim. Ibn Kathir amezungumza maneno magumu sana dhidi ya mayahudi hapa, na kubainisha fedheha zao walizokuwa nazo kuanzia huko nyuma, wa mukhalafatihim lillahi wa lirasulihi, na mikhalafa yao ya kuwa khalifu Allah na mtume wake. Kwa asije leo Myahudi akajipiga kifua, sisi watu wa Musa, nyi mlimkera Musa, mlimtia udhia. Mtu aweza kusema lakini waliomuudhi ni wale wa nyuma, babu zao, hao wengine sio wao. Kwa kuwa wao wameridhia vile vitendo walivyofanya wale, ikawa hukumu yao ni moja. Sababu mwenye kuridhia kile kitendo alichokifanya mwenzake, hukumu yake ni sawa na yeye. Qala wa nukulihim an ta'atihima fima amarahum bihi min aljihad, na kule wao kuacha na kuogopa na kurudi nyuma kutokamana na kumtii Allah na mtume wake walipoamrishwa jihad. Fadha'ufat anfusuhum an musabarati al-a'da'i wa mujaladatihim wa muqatalatihim, nafsi zao zikawa dhaifu katika kusubiria wale maadui na kupigana na wao. Maa anna baina adhhurihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kalimahu wa safiyahu min khalqihi fi dhalika az-zaman, pamoja na kuwa wakati ule walikuwa na Musa alayhi salatu wassalam aliyezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa viumbe wake katika zama zile. Wa huwa ya'iduhum bin nasri wadh-dhafari bi'a'daihim, na mtume wao katika vile vita awaahidi kuwa nyinyi ndio mtashinda katika vile vita. Hadha ma'a ma shahadu min fi'li llahi bi'aduwihim fir'aun min al'adhabi wan-nakali wal-gharaqi lahu walijunudihi fil yammi wa hum yanzurun. Haya yafanyika ya kumwacha Musa kutomnusuru Musa, pamoja na kuwa kabla ya hapo amemshuhudia Firaun na jeshi lake, Allah akaliangamiza wakafa maji, na wao watizama kwa macho yao waona. Litaqarra bihi a'yunuhum, ili wapate upumbao la macho, kwa sababu mtu ukimdhulumu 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 ukimkisha kuone wewe waadhibiwa, sasa utaonaje? Wewe fikiria wale Banu Israili walikuwaje wakati walivyokuwa wakiteswa na Firaun. Wameteswa, sasa wamuona Firaun na jeshi lake lile laangamizwa, wawatizama, ndio wale sasa tamu yako, waonaje sasa huko kufla mbali wewe, waona raha, sio? Sababu alikuwa akiwadhulumu, na siku zote madhulumu akimwona yule dhalimu waiwa, yuwafurahi, kama alikuwa toka na machozi yuwacheka, aona raha, sababu sio alikuwa ni dhulumu. Sasa angalia vile unafanyika, maona. Wama bil ahdi min qidamin, si kitambo yani ili jambo ameliona la kuangamizwa kwa Firaun. Thumma yankuluna an muqatalati ahli baladin hiya binisbati ila diyari Misra la tuwazi ushra al-mi'shar fi uddati ahliha wa adadihim. Kisha waogopa kupigana na watu ambao ukipima na lile jeshi la Misri kule halifiki hata tenth, 1/10 ile ushr, tena 1/10 of 1/10, yani ushr mi'shar ya wale waliokuwa kule kina Firaun na jeshi lake. Kisha waogopa bwana, na wameona Allah vipi aliwanusuru dhidi ya nani? Ya Firaun.
Hawa hawafiki silaha alizokuwa nazo Firaun wala idadi ya watu wake. Fadhaharat qabaihu sani'ihim lilkhas wal'am, ukadhihiri uovu wao kwa kila mtu, watu wote wakajua uovu wao hawa watu. Waftadhahu fadhihatan la yughatiha al-laylu wala yasturuha an-nahar au wala yasturuha adh-dhailu, wakafedheheka fedheha ambayo hata usiku ukiingia pia yuko peupe waonekana wamfedheheka. Mnyama akitaka kustiri sehemu yake ya nyuma ushukisha ule mkia, na hawa pia hata ule mkia pia haustiri. Hadha wa hum fi jahlihim ya'mahun, juu ya haya wako katika ujinga wao, watangatanga katika ujinga. Wa fi ghayihim yataraddadun, na katika upotofu wao wataraddadi, kuna kuzunguka kwenye upotofu wao. Wa humul bughadha'u ila Allahi wa a'da'uhu, na hawa mayahudi hawa ndio watu wanaochukiwa zaidi na Allah kuliko watu wote, bali ni maadui zake. Mpaka ukisema ghairi almaghdubi alayhim, watu waliokasirikiwa, mfano wa kwanza nani? Mayahudi na wanaofuata mkondo wao ni watu wanaochukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu yoyote mwingine. Wewe ukiona wapenda Mayahudi una matatizo wewe, haswa katika ulimwengu sahihi unaoyaona, wewe una matatizo, wewe mgonjwa, wewe si mzima hapa kichwani. Na hutaona yoyote anayewapenda wale isipokuwa achukie Waislamu. Yoyote ukimwona nusuru. Na ndio maana leo utaona katika watu wanaonusuru sana Mayahudi na kuwapenda sana Mayahudi Wahindi, wale mabudha Wahindi, kwa sababu wana chuki mbaya sana dhidi ya Waislamu kule India. Kwa wao wako tayari kusimama na mtu yoyote muhimu amuue Muislamu tu, kwa sababu wao wawaua, wafanya sio kuua kwa ile chuki, hiqd. Hautamuona mtu anayesimama na wale isipokuwa ana moyo mchafu kama wale. Ah bwana, wana roho chafu hawa. Sasa hawa watu ni maadui wa Allah. Wayakuluna ma'a dhalika, na pamoja na hayo wasema nini? Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sisi watoto wa Allah na vipenzi vyake. Hamna haya nyinyi? Salala, hamna haya nyinyi, muwe nyinyi vipenzi vya Allah na uovu mlokuwa nao. Hakuna shida yoyote leo ulimwenguni ukiangalia isipokuwa nyuma yake kwa Mayahudi. Na wewe nenda kachunguze pali popote pakitokea fitna, ukiangalia nyuma utakuta Mayahudi wako pale popote duniani. Ndivyo walivyo, wayasauna fil ardi fasada. Hawa jamaa hawa, watu waovu sana, watu waovu sana, hawana raha, hawapendi hata leo katika hii dunia, hawapendi kuona nchi inaendelea, lazima kwa nini wale hivi? Eti hapa mwanze ma project ya kulima lima, sijui mahindi, sijui kitu gani, na alafu wakiwa na mahindi wale watu kuja kununua kwetu, wataua mpaka mashamba yenu, ili mradi nyinyi mbakie maskini, mwahitajia wao tu. Wasa watu wako hivyo, hawapendi kuona watu wamekaa na amani, hawana fujo, wana nini, wao wataka kuharibu tu kila mahali. Ndivyo wanavyoishi na waishi na mabalaa, sababu wao, wewe fikiria watu wafanya biashara kuuza silaha, alafu kwa kuna vita hizo silaha zitanunuliwa nani? Yeye wauza chuma na chuma hazitumiki. Asona wacha tutie fitna pale, tutie fitna pale, watu wakipigana watakuja kwetu, mwataka chukueni. Na ndio maana utaona Umarekani hata siku moja haipigi marufuku biashara silaha, sababu wenyewe ni wao, na wale wanasiasa wote wawanunua. Nendeni mkajulie kuhusu kitu inaitwa AIPAC, na mtajua ile lobby ile AIPAC, wao ndio wanaowanunua. Msidanganywe ati Amerika sijui kule bwana kuna lolote, wote wako hapa mfukoni wa Mayahudi wote. Na hili jambo watu walijua, hata Waamerika wajua, na hawezi kufanya chochote sababu jamaa wako nyuma. Wale jamaa wana mipango. Sasa wewe, mimi ndo wakati mwingine ukaa chini, hao jamaa wapanga, na siwaambieni kuwa wana pesa kuliko kuna Waislamu wana pesa. Sasa waweza kufikiria mbona hawa hawatumii pesa zao kwa njia ile? Wale waharibifu, wao waharibifu wale.
Na ndio maana hutaona mahali popote debate ya wanasiasa wa Kimarekani akiulizwa mahali gani utakwenda kuzuru mwanzo, lazima aseme atakwenda Israeli. Lazima aseme hivyo. Asiposema hivyo, ya welo ya welo huu ummu wa abuhu, hapiti hata kwa nini. Na akipita atafanywa propaganda nyinyi hamjaziona maisha yenu. Kila ina propaganda utafanywa. Si wako hivyo kila mahali, ndio mambo yao. Afrika huku ikapatikana nchi fulani na maendeleo fulani, jicho shawatoka. Husadi ya akhi, hawataki watu waendelee, hawataki watu wako hivyo. Wataka daima nyinyi mbakie ni maskini, nyinyi mwahitajia wao, msiwe na kitu nyinyi. Hawa tukiwazungumza tutamaliza. Watu waovu sana. Kisha ati watangaza ati sisi ndio the chosen nation, the chosen nation. Kweli nyinyi chosen nation kuchukiwa na Allah, maadui wa Allah. Uharibifu wanaofanya katika ardhi ni wa ajabu sana. Sallallahu salamata wal afia. Faqabbaha Allah wujuhahum allati musikha minha alkhanazir walqurud. Allah azifanye mbovu nyuso zao zilizogeuza za wale waliokuwa kabla yao nguruwe na vitumbiri. Waligeuzwa matumbiri wale. Watu kima. Waligeuzwa matumbiri wale huko nyuma, babu zao wengine. Na hawa tumbiri si ati walikuwa hawapo, msije mkafikiria Banu Israeli ndo hawa. Kweli tuwachukia, lakini si hawa. Hawa matumbiri walikuwepo, ni wanyama walikuwepo tangu wakati huo. Lakini kunao jamaa zao waligeuzwa matumbiri, na wakifanyiwa masakh hawaishi, huwa wafa. Hawana kizazi yani. Wakageuzwa matumbiri mpaka wakafa. Qala wa alzamahum la'natan tashabuhum ila an-nari dhati alwaqud. Na wabaki Allah aijalie laana iwalazimu Mayahudi mpaka waingie ndani ya moto wa Jahannam ulio na kuni, na wao kuni za moto. Ibn Kathir asema wayaqdi lahum fiha bitabidi alkhulud, na Allah awahukumie wabakie milele, watokomee huko ndani ya moto. Waqad faala, na Allah hilo amelifanya. Anayekufa katika dini ile wakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Walahu alhamdu fi jami'i alwujud. Haya maneno ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala magumu sana dhidi ya Mayahudi. Kisha leo aje mtu aseme kuwa salafiyun hawa wako na Mayahudi. Semeni maneno kama tunasema sisi. Semeni kama tunasema sisi hapa. Lakini nyinyi mwataka watu wawe wajinga. Wajua, nitakwambia kitu kimoja, wacha tuwe ni wazi. Wewe ukitembea na rafiki yako leo, mfano nawapigia zimbakia dakika mbili, watembea na rafiki yako, mwatembea mahali hivi, mko nyinyi wawili peke yenu, mkapita mahali mkakuta jimbwa kubwa limelala pale. Mbwa, mbegu zile mnazozijua zenye kutafuna watu. Yule mwenzako yule mwapita salama mwenda zenu, anchukua bakora ampiga mdunga dunga yule mbwa. Wewe utamwambia nini wewe? Kitu wewe vipi wewe? Wewe mzima wewe? Sisi tupita salamu, wamtokorea nini huyu? Ni mbwa huyu. Usimchokore huyu mbwa. Angoja mchokore yule mbwa, yule mbwa ameamka. Akiamka sasa mwatifuka mbio nyote wawili. Kisha yeye akushika kurudisha nyuma. Ukikimbia kurudisha, wewe utamchukuliaje yule mwenzako yule? Hebu nikuulize, utamchukuliaje yule mwenzako? Huu mfano nawapa mdogo tu. Hawa Mayahudi ni waovu, hawana huruma. Ni watu kuua kwao, wao waitakidi wewe ni mnyama katika sura ya binadamu, wao peke yao ndo binadamu. Kwa nini basi watokee katika sisi ndugu zetu wende wakawachokore ili watuue? Kwa nini? Si muachane nao vile vile, mbwa yule mwache tu vile vile. Ndio kama huyu mbwa sasa. Sasa wewe ndio umchokore kule, kisha unaambia twenzetu bwana, ni mimi niende na wewe nikatafute mbwa. Wewe vipi bwana? Sasa angalia ile hasara tunaoipata sisi kwa ndugu zetu kwa ajili ya watu hawa. Sijui wantumwa, hata tuelewe, tutakuja kujua. Wacha wakati uende tu. Lakini mtakuja kujua mengi sana baadaye. Isipokuwa sisi twasema kuwa makosa kwenda kuwachokora maadui si sawa. Hatuna silaha sisi. Kama uwa kweli nyinyi si watu wauawa tu wauawa, hawa wapeni silaha basi raia pia wajitetee. La, Raia wangeti kwenye majumba, leo la vunjwa la yule, kesho la vunjwa la yule, watu wafa tu. Kama mbee damu za Waislamu nsahali kumwagika jamaa namna hii. Sasa alafu uje unyoshe mimi kidole, nyinyi mko na Mayahudi, huwezi kunilia ujinga wewe. Uweza kunichezea shere, na marungu tena. Wajua kuna shere za marungu. Yaani wewe wabwagiwa kilo za shere na wewe wakubali tu. Sisi hatukubali hivyo. Sasa wewe ruka, pinga jihadi hao, wewe sema mpaka utachoka. Lakini sisi twaenda kwa dini yetu yatufundisha nini? Katika kila jambo yatufundisha vipi? Hivi tunavyokwenda ni sawa? Kwa nini sisi tuna udhaifu? Kwa sababu ya jambo fulani. Tuanze kulitatua lile. Niwaambie ni kitu kimoja. Baitul Maqdis ilikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Aseme mtu alikuwa haiko? Alikuwa haiko. Na wauliza, wakati Mtume sallallahu yuko hai, Baitul Maqdis iko ama hakuna? Chini ya nani? Mbona mna jawabu? Ilikuwa chini ya nani? Ilikuwa chini ya Mtume sallam. Mbona basi hakunda jeshi akantoneni tukakomboe kule mwanzo? Anaanza na kulingania watu katika tauhid. Atufundisha sisi kuwa kadhia yetu ya kwanza kabisa mwanzo ni kutengeza itikadi za watu. Sisi tuwavurugwa leo katika huu ulimwengu kwa sababu ya kuiacha dini yetu. Ilikuwa Palestine iko wakati huo, Baitul Maqdis iko pale, haiko chini ya Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani, hakwenda kuikomboa pale mpaka ikafika katika khilafa nani? Ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Abubakar pia kaondoka. Abubakar angeliishi leo watu wangesema nini? Viongozi wa Arabu wanafik, wanafik. Mashaallah, wewe mzuri. Haba alikuwa tuchukua listi ya watu kwenda jihadi Palestine. So kwa hivyo wewe tukuandike lini tuje kuchukua? Hebu fanya hivyo. Ona watu waandamana fujo, hatukubali. Mwambie dada, na daftari hapa, nachukua majina mmoja mmoja, naomba namba yako na majina kamili, namba ya kitambulisho, tutaje kukubeba inshallah na basi lini. Ndio. Kuna bwana mmoja mfanyie hivyo, sijui nchi gani ya Kiarabu, iko clip hivi, mzee mmoja piga kelele, akamwambia mzee, alikuwa tuchukua listi ya wale watu watakao kwenda jihadi, ya wewe ilikuwa tukuandike. Esh ana la ana shebe, ana shebe, ana shebe. Wewe vipi wewe? Kumbe hata huko tayari. Kwa msitunyoshee vidole hivyo. Dini yetu imetuelekeza namna ya kufuata. Kwa sisi tuamiliki nini? Wallahi hatumiliki zaidi ya kuombea dua Allah awaondolee ile dhiki waliokuwa nayo. Na sisi tuwaombea kila siku Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee ile dhiki na awaangamize sahaina almu'tadin. Lakini tusiwe wajinga, tusomeni na tarehe jamani. Ishatokea hivi, kesho itokee tena. Alafu sisi twaliwa ujinga ya wakadhia namba moja Waislamu ni kadhia yetu namba moja ni tauhid. Kadhia yetu namba moja ni kukataza shirk. Na twajua katika tauhid na kukataza shirk ndio izza yetu iko hapo. Hapo ndio kwenye izza. Tukiwa sisi tutamwabudu Allah, tusimshirikishe na chochote, Allah atatupa ushindi tu. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sharti nini? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Mwataka uongozi, tushikane katika hili tauhid na kuikataza shirki. Wallahi Allah atatupa ushindi. Lakini wangapi waelewa? Taitwa mnafiki mpaka uchoke. Watu wa kwetu wameshinda katika kuitana wanafiki, mpaka kula aweza kuitwa mnafiki. Angalia wewe, sema bwana twenda mahali fulani bwana, tuko watu wanne bwana, akaja mtu wa tatu na wa nne wa tano, mageti crusher wetu, wakaja wakaongezeka pale kwenye harusi hivi, mkwenda mnaalikwa, kisha mkifika pale wale wanne wakaingia na kadi zao wakaingia ndani, wale wenzao waliowafuata wale ambao hawakupewa kadi wanzuiliwa nje. Huko mtaani sasa mwarudi, wanafiki kweli wale. Tumfika pale wanaingia wao, sisi wanatuacha nje. Jamaa tukufurishana pia kwa biriani. Kila kitu mnafiki mnafiki. Sasa wanzoea wao hivyo kuitana wanafiki wanafiki na nini, ya tartibuni jamaa.
Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fik.